بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. صدق الله العظيم.
Na tunashukuru Mungu mpaka sasa zimeshafika kontena 2, lakini pia kuna kontena 4 ambazo tumeshaziombea exemption na barua yetu kwa waziri, tunategemea muda wote itatoka, lakini kontena hizo tunakwenda kuzigawa kukabidhini pia nyinyi wakuu wa mikoa. Na barua ndio inapozungumza hivyo kwamba kontena hizo zote zinakuja ni za kwenu, kwa sababu ni vifaa vya shule, mtaweza kuvigawa katika shule mbalimbali, hata zile ofisi za shule ziwe na vikalio vizuri badala ya kuwa na vikalio ambavyo sio vizuri. Tunategemea inshallah hizo kontena zitaingia hapa mwisho wa mwezi huu, lakini tumetanguliza barua yetu ya kuomba msamaha na tayari imeshafika kwa Mheshimiwa Waziri, tunasubiri jawabu tu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba imetupa nafasi kubwa ya kutusamehe msamaha wa kodi ambao kwamba tunatakiwa tuulipe, imetusamehe na alhamdulillah. Ndipo hata wale wafadhili wetu wakavutika zaidi, wakasema kama ni hivyo basi misaada mingi tutaelekeza Zanzibar na Tanzania bara pia wanapelekewa, lakini sisi tumepata nafasi kubwa zaidi kwa sababu mzigo ukifika hauchelewi kutoka, kutokana na ile exemption ambayo kwamba tunaipata kutokana na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa wote ambao mko mbele yetu hapa, taasisi yetu imeshafanya mengi ambayo kwamba hatuwezi kuyazungumza leo hapa, lakini ukitizama Januari tu tulitoa msaada wa vifaa mafriza kwa serikali hospitali ya Mnazi Mmoja kupitia Wizara ya Afya, na yale mafriza ambayo tuliyatoa thamani kubwa sana. Mafriza yale ni kwa ajili ya kuhifadhi damu salama, na alhamdulillah tukaomba serikali isisahau wenzetu wa Pemba. Mafriza nadhani mawili yamepelekwa Pemba au moja, lakini nako alhamdulillah, kwa sababu kulikuwa kuna matatizo ya damu. Mtu ana tatizo la damu lazima aende Amani. Tukasema hapana, basi afadhali Mnazi Mmoja liwekwe na sehemu nyingine, ili mtu ametokea na shoti ya damu, sio watu wakimbie Amani. Freezer lipo pale la kuhifadhi. Na mkuu wa mkoa wa Kaskazini pia aliwahi kutuomba hilo, na alhamdulillah tumefanya utaratibu na ofisi na hospitali yake pia imepata freezer moja ambayo muda wote tutakwenda kumkabidhi pia. Lakini kubwa zaidi, chakula ambacho tunakwenda kutoa leo hapa ni lishe bora sana. Mwanzo utaona ni tabu kukitumia kutokana na ladha au kusikia vipi, lakini wanafunzi wa shule ya Lumumba wanaweza kuwa ni mashahidi. Mwaka jana tuliwapa chakula hiki, hata performance ilikuwa nzuri. Ushahidi shule ya hifadhi tumewapa. Shule ya Lumumba tumekupeni chakula hiki, mkatuletea barua mnaomba tena kwamba wanafunzi waliperform vizuri.
Kumbe kuna chakula maalum. Sasa mara hii inatolewa kwa wote.
Sasa leo tukaona hapana, ni bora tukabidhi mikoa yote, lakini kuna priority, lazima mkoa wa Mjini Magharibi upate nafasi kubwa zaidi, kwa sababu ofisi ya Muzdalifa iko katika mkoa wa Mjini Magharibi. Wakuu wa mikoa nitakuombeni radhi, msije mkaona nimetoa nafasi kubwa kwa Mheshimiwa Ayub, lakini ana nafasi, ana wanafunzi wengi na mzigo kwake ni mkubwa sana. Sasa nikisoma hapa idadi msije mkashtuka. Idadi ya box ambazo atazipokea leo ni box 350, Na wakuu wa mikoa wengine wote wa Unguja na Pemba watapokea boksi mia mia, lakini tutatizama katika godown yetu, kama bado chakula kimebaki tutakuongezea.
Inshallah.
Na leo tumefanya juhudi kwamba kipikwe kidogo pale ili tukionje.
Mashallah.
Tukionje, maana yake sio tukasema hapana tunalishwa nini, lakini ni chakula bora sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, chakula hiki ukipa mama mjamzito hatopata shida kunyonyesha mtoto, kwa sababu ni chakula, ni lishe kamili, ni chakula ambacho kimechanganya kila kitu.
Mashallah. Upate kama pacha.
Mle ndani mna nyama kusagwa, mle ndani mna carrot zimesagwa na virutubisho vingine ambavyo na mboga mboga kidogo.
Eh.
Kwa hiyo amwambie nashukuru. Kwa mheshimiwa, chakula ni nini hiki hapa? Kwa hiyo naomba nisisifu sana chakula hiki. Naomba niishie hapo, isipokuwa nimkaribishe Sheikh Abdallah Haji Abdallah. Nimrejeshee MC ili apate kueleza kidogo. Kwa mheshimiwa, nakushukuru na nyote nakushukuruni sana kuwa nasi leo. Asanteni sana.
Sana kwa sababu nikitaka kusema juu ya hawa watu mengine yatakuwa haina maana kwao, lakini kwangu mimi yana maana sana. Ndugu mliohudhuria jumuiya hii ya Muzdalifa, mimi kwangu si ngeni sana, na samahani, nimejaribu kuambia ndugu zangu hawa walobakia ma RC ili tukutane, twende tukajulie hali, muda mrefu sana, lakini hatukubahatika kukaa pamoja mpaka juzi kanambia Bwana Faruku, bora tuwaite na wenzetu wa Pemba. Kwa hivyo neema kama hii hatuishi kuishukuru, na mimi nilikuwa sistahiki kuja kushukuru hapa kwa sababu hawa watu wamekuwa na mimi muda mrefu na wamenisaidia mambo mengi sana. Pamoja na hilo lakini wamenisaidia zana nyingi sana za hospitali, na nilowaomba zaidi wakati nilipofungua hospitali moja hapa wapi Kisauni, ndani ya mkoa Mjini Magharibi, na nilimuomba mwenyewe kwamba ninakwenda kufungua hospitali katika mkoa wako.
Ndani ya mkoa Mjini Magharibi.
Niliwaomba wakati wanisaidie hospitali yangu ya mama na mwana wapi Tumbatu. Wameniletea vitu vingi sana, wameniletea vitu vingi sana. Kilichobakia sasa hivi na ngojea Wizara ya Afya wanipatie madaktari, kwa sababu ile hospitali ikifunguliwa inataka watu wengine wapo wanangojea wazazi. Kwa hivyo mwisho wa kuniletea vitu vingi hivyo, wakaniletea na blood bank hiyo aloitaja, ambayo kenda kutizama, atakwenda kutizama daktari mtaalamu, alafu hiyo tutaiweka Kivunge. Kwa hivyo watu wa Kivunge siku hizi hawatokuja huku mjini kuja kutafuta damu, itakuwa iko pale pale. Lakini nilitaka niseme kitu kimoja kwamba vitu hivi anavyovitoa Muzdalifa ni vitu ambavyo vinatoka katika nchi nyingi, nchi nyingi sana za kigeni. Na kwa nini wanavileta hapa Zanzibar? Wanajua hapa hapana matapeli wa kuviuza vitu hivi. Ni watu ambao wanafanya kazi zao kwa imani zao. Mimi wamenipa freezer hilo la blood bank halipungui 25 to 30,000 dola moja tu. Sasa sisemi pahali gani, lakini vitu hivi vilikuwa vikipelekwa katika nchi za wenzetu, lakini imeonekana kuna matapeli wengi sana. Badala ya kuwapa watu wafaidike, wanawapa, wanauza. Mimi si mara ya kwanza kupata mchele huu, mwaka jana pia walinipa, na nakuhakikisheni mchele mzuri sana. Mimi mwenyewe nilimwambia mke wangu, hebu fungua boksi moja tuonje. Basi hivi nakuja huku, mkipewa mchele na nyinyi tuletee japo boksi moja Kwa hivyo ni mchele mzuri sana, na mimi sitoonja. Jengine nalosema, mchele huu hauletwi kisiasa, si wa watu wa chama fulani, na ndio maana Bwana Faruku akautoa zaidi kwenye maskuli kuliko hata jamii. Mimi ameniletea mwaka uliopita, lakini watu wote wenye itikadi za siasa sikuwapa waugawe, sikutaka wapate watu wa chama chochote. Hilo ni muhimu sana, niliona niliseme kabla haujafanyika mgao. Na watu wanaoleta misaada hii si watu wa dini moja, watu wa dini zote. Kwa hivyo misaada yote anaipata, mengine yanatoka Ujerumani, mengine yanatoka Marekani, mengine yanatoka Uturuki na kwingineko. Wale wanaotaka kutoa nadhiri zao kwa mafanikio yao, kwa mafanikio ya watoto wao, ndio wanaoleta misaada hii. Kwa hivyo tuitumie kwa ufanisi, tuitumie kwa imani, na tujue kwamba kesho tunakufa na tunakwenda kuulizwa, mmeitoa vipi misaada hii? Mimi nilisema mwanzo kwamba nilikuwa sistahiki kusema kutoa shukrani hapa kwa sababu yako mengi sana wamenifanyia. Kwangu kaskazini kuna madrasa nyingi sana na ni za watoto wadogo. Kwa hivyo misaada mingi anayonipa kama hii na mingine ambayo sitaki aiseme sasa hivi, aghlabu na concentrate zaidi kwenye madrasa za Qur'ani, kwa sababu watoto wa shamba na watoto wale wa shamba kama mimi wanakwenda skuli hawajala, wanarudi skuli hawajala. Kwa hivyo kazi kubwa wanayofanya ni kusinzia. Sasa mimi huwa na concentrate sana kwenye madrasa zangu, na mimi japo wilaya mkoa wangu mdogo, lakini na madrasa nyingi kuliko mkuu wa mkoa mjini. Sione wivu hayo. Ndugu mgeni rasmi, nadhania niseme hayo.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba. Inawezekana mnaniona kwenye TV, mnaniona kwenye shughuli mbalimbali, lakini face to face kwa hatujaonana. Sasa kwa wale ambao hawajaniona, leo itakuwa wananiona, ndio mimi. Karibuni sana katika mkoa wa Kaskazini. Viongozi wa taasisi tunawashukuru sana kwamba kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu wanavyo lakini hawataki kutoa. Kwa hivyo tukushukuru sana wewe na taasisi yako kwa kukubali kutoa hiki kidogo ambacho mnacho, na mkasema na sisi tumuunge mkono rais wetu wa Zanzibar kama alivyofanya alicho nacho, na sisi tulicho nacho tutoe ili tuende safari moja.
Ndugu viongozi, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu zote imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana kuimarisha sekta ya elimu, na jitihada hizo zilianza mwaka 1964 mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi!
Daima mbele, daima mbele, daima mbele.
Na nimeyataja mapinduzi na kuyasema mara tatu kwa sababu ya umuhimu wake na sekta ya elimu. Ndugu wanafunzi, naomba mfahamu, maana mimi na nyinyi wote tulizaliwa baada ya mapinduzi matukufu. Hatukuyaona yaliyopita kabla ya mapinduzi. Hatusemi yote yalikuwa mabaya, yalikuweko na mema, lakini mengi yalikuwa mabaya. Kwa sekta ya elimu, moja ya jambo lililopelekea mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume kutoa tamko la kuwa Zanzibar elimu bure Ni kwamba kabla ya mapinduzi elimu ilikuwa ikitolewa kwa ubaguzi. Kulikuwa na daraja zaidi ya tatu za watu kwa upatikanaji wa huduma za msingi zikiwemo elimu, afya na nyinginezo. Nimelisema leo wakati tuna furaha ili tufahamu furaha yetu msingi wake ni nini. Baada ya mapinduzi matukufu, kwa azma ya kuiendeleza Zanzibar, lakini sio tu kuiendeleza, ni kuiendeleza tukiwa na usawa watu wote, bila ya kujali dini kama alivyoeleza Mheshimiwa Vuai, bila ya kujali rangi, kabila au mahali mtu anapotokea. Basi ilitangazwa tarehe 23 Septemba kuwa elimu bure. Tangazo lile ndilo ambalo lilitutengenezea wasomi wengi ndani ya nchi yetu. Na wasomi hao waliotengenezwa leo hii ndio walimu wetu, ndio marais wetu, ndio madaktari wetu, ndio mainjinia wetu na kadhalika. Lakini kwa sababu tumeshajitawala na sasa mapinduzi yamefanyika, tunaongoza nchi wenyewe Wazanzibari. Sasa kilichobaki ni kuunga mkono jitihada za serikali iliyoko madarakani. Wameeleza walionitangulia kwamba rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein aliendeleza utamaduni wa nchi yetu kwa marais waliotangulia, utamaduni ambao kila panapomaliza kufanywa mitihani, wale waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao, kwa maana waliopata division 1, si kwa form 4 wala si kwa form 6, wanapata heshima maalum ya kwenda kula chakula cha mchana na rais na kupeana mikono. Wengi huwa tunadhani hili jambo ni dogo, lakini tujiulize, Wazanzibari kwa sasa tuko zaidi ya 1,500,000, lakini rais tuliye naye ni mmoja. Hivi ni wangapi wangelipata fursa ya kumpa mkono rais huyo katika kipindi cha miaka 10? Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Sasa heshima ile yeye Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein akaiongezea thamani, na moja ya thamani aliyoiongeza, hakuishia kwenye kula na kupeana mikono, akaanza utaratibu mwaka 2017 wa kuweka scholarship kwa sehemu ya wanafunzi waliofanya vizuri. Tulisikia juzi historia pale, walianza wanafunzi 10 na juzi kaweka wanafunzi 60. Hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani yeye binafsi kama kiongozi wa nchi anaumwa na kuguswa na maendeleo ya sekta ya elimu ndani ya nchi yetu. Lakini pia sera yetu ya elimu ya taifa nayo kwa sasa, pamoja na kazi ile ya kuendeleza miundombinu, inahimiza kuhusiana na ubora wa elimu. Na ubora wa elimu unapimwa kwa mambo mawili. Unapimwa kwa matokeo ya mitihani inayofanywa kwa upande mmoja, lakini pia unapimwa ubora wa elimu kwa wale wanaopata matokeo yale wanaporudi kwenda kutekeleza majukumu yao katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa hatua ya kwanza kisera, ubora wa elimu utaendelea kupimwa kwanza katika ngazi ya matokeo ya mitihani. Kwenye jambo hilo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza yeye Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote wa nchi hii kwa kazi kubwa inayofanyika. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu hao ndo wanaosimamia moja kwa moja sekta ya elimu katika nchi yetu. Wengine huwa wanajiuliza, hivi katika mikoa na wilaya pia kuna elimu? Ipo. Hata ya sekondari ndiyo ipo, kwa sababu mbili.
Sababu ya kwanza ni sheria yenyewe iliyoanzisha tawala za mikoa ambayo msingi wake ni katiba ya Zanzibar. Imewapa majukumu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia shughuli zote za serikali ndani ya mkoa. Sasa elimu si shughuli ya serikali? Ndiyo. Kwa hiyo kwa kuwa nayo ni sehemu ya shughuli ya serikali, ni jukumu la mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuzisimamia. Lakini kwa upande wa pili, kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Mitihani la Taifa, katika kila mkoa uliomo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu elimu ya juu ni mambo ya muungano, kuna kamati ya mitihani ya mkoa na kamati ya mitihani ya wilaya. Kamati hizi moja ya majukumu yake ni kusimamia mwenendo mzima, kuanzia kuangalia mazingira ya maeneo ya kufanyia mitihani, lakini pia kuja kupata waalimu wa kusimamia mitihani hiyo pamoja na wale wakuu wa vituo, lakini pia mwisho kutoa ulinzi wa mitihani hiyo kutoka inapotoka Tanzania bara, kuhifadhi hapa, kufanya kwa mitihani, kuifunga na hatimaye kuirejesha. Hilo ni jukumu la moja kwa moja la hawa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na makatibu tawala wetu wa mikoa na wilaya ndio wenye viti wa hizo kamati za mitihani. Sasa kama kuna watu walikuwa wanadhani hatuhusiki na hilo, basi tunahusika, na ndio maana Mheshimiwa Omar akasema hapa, kila tunavyofanya tunaona hatujamsaidia Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuhangaika. Kwa hiyo kwenye jambo hilo tunashukuru hatua sasa zinazidi kuimarika, na zinazidi kuimarika kwa sababu kila mwaka sasa matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6 yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Nikichukua mfano wa mwaka jana kwa kidato cha 4, tulikuwa na division 1 187. Lakini naomba si kwa kujisifu, lakini kwa kusema ukweli, niseme tu kwamba katika division 1 187, division 1 147 zinatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Elimu oye! Bila shaka sababu zipo, kwa sababu tuna wanafunzi wengi, lakini pia hatuwezi kukataa ukweli na jitihada nayo pia tumeifanya kubwa, na wenzetu wamefanya jitihada kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni wapongezi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa sekta ya elimu kwa kazi hii kubwa ambayo inafanyika. Lakini pia na mwaka huu kidato cha 6 tulikuwa na division 1 188. Kati ya hizo division 1 153 zina 55 zinatoka mkoa wa Mjini Magharibi. Elimu oye! Zanzibar oye! Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu wa Muzdalifah kwa kuona jitihada zote hizo za serikali na wao kuamua kuunga mkono jitihada hizi. Walianza na wao miaka iliyopita, na mwaka huu wakasema watukutanishe pamoja wakuu wa mikoa watano ili wote watukabidhi kile walichonacho pamoja hapa. Kasema katibu wa Muzdalifah hapa, mwaka jana waliwapa Lumumba zikapatikana A nyingi kweli kweli. Kwa hiyo mwaka huu kwa form 4 tunataraji A zitazidi kusambaa au kuzagaa nchi nzima, kwa sababu wote sasa wakuu wa mikoa tunakabidhiwa mchele ule ambao ulikuwa unarutubisha A, maana tumeambiwa sio siha tu. Kwa hiyo gavana wa Kaskazini tunataraji A zitaongezeka zaidi mara hii. Mara hilo tupeleka madrasa, ndio maana uko na nyingi kuliko Mjini Magharibi. Mara hii naamini ukipeleka form 4 basi huenda utatupita Mjini Magharibi kwa A nyingi na division 1 nyingi.
Elimu oye! Lakini pia tutumie nafasi hii mbali ya kuwapongeza ndugu zetu kwa kazi kubwa, lakini pia na wao kuthamini jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali. Moja wamesema hapa, na hili mara nyingi baadhi ya asasi za kiraia hawasemi, na wanachoacha kukisema ni nini? Wanapopata ile misaada kutoka nje, jukumu la serikali yetu inakuwa ni kusamehe kodi, kodi ambayo walipaji au wanaonufaika nayo ni sisi wote. Ule msamaha wa kodi kwa serikali ndiyo mchango wake katika misaada hii mbalimbali inayokuja nchini kwetu. Kwa hiyo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inajali wananchi wake kwa kuondoa kodi kwenye mizigo hii ambayo inakuja kwa ajili ya misaada, na hatimaye inaweza kufika kutolewa kwa urahisi na kuwafika walengwa kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Vuai kasema na mimi nirudie, Muzdalifah imeaminiwa kwa sababu inatenda vizuri, kwa sababu inaaminika, kwa sababu ikipewa inafikisha, ndiyo maana ikaaminiwa. Lakini pia na viongozi kwa upande wa Zanzibar zaidi nao wanaaminika, ndiyo maana wakaendelea kuletewa, na kwa leo hii wakatuita kutukabidhi wakuu wa mikoa sote watatu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba msaada huu tunaupokea ndugu zangu, tunaupokea kwa moyo mkunjufu, tunathamini na kujali jitihada zenu, sio tu kwenye sekta ya elimu na msaada huu wa chakula, lakini ni kwa maeneo yote ambayo mnasaidia. Mheshimiwa Vuai Mwinyi kasema yote yaliyosaidiwa kweli, na hata hapa mjini Magharibi hayo mafriza makubwa hayo yapo zaidi ya mawili nadhani, kwa sababu hata vituo vyetu vya afya KMKM Kibweni nakumbuka kama na Jeshini Mtoni, kwa sababu kuna operation kule zinaendelea, nao pia watapewa mafriji ya namna hiyo. Kwa hiyo ni msaada mkubwa na tunathamini sana jamani. Na hata mimi kwenye kituo changu kile cha vijana cha kufuga kuku wamenichimbia kisima juzi tu Mheshimiwa Vuai Mwinyi. Elimu oye! Muzdalifah oye! Ndugu wanafunzi, tumeshaambiwa ya kutosha kuhusiana na wajibu wetu kwenye suala la elimu. Mwenyekiti wa Muzdalifah yeye kachukua nafasi hiyo, akalisema kitaaluma na akalisema kidini na umuhimu wake. Mimi nisingependa kurudia sana, lakini naomba niweke wazi na ifahamike vizuri, maana pengine wengine wanaweza wakachukulia vinginevyo. Kuhusiana na swala la ubora wa chakula hiki, nimeambiwa leo kitaletwa na kitapikwa, na kikeshapikwa mwenyekiti na katibu wake wa Muzdalifah wataanza wao kukionja, ili kusudi msije mkaona labda mnapewa kitu cha ajabu sana. Kuhusu suala la ubora wa chakula kilicholetwa, mimi ninavyo vielelezo hapa vya bodi yetu ya chakula na vipodozi vinavyoonyesha kuwa chakula hiki kimekaguliwa na kimethibitishwa kuwa kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo suala hili la ubora halina mushkil wa aina yoyote. Mamlaka zilizoundwa kisheria na nchi yetu ambazo zina jukumu la kuthibitisha ubora huo zimeshathibitisha kwamba vyakula hivi vingefaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia niweke vizuri jambo moja, havikuletwa kwa sababu Zanzibar kuna njaa, hapana. Vimeletwa kusaidia wenye uhitaji. Maana watu wazuri sana siku hizi wa kutafsiri vibaya. Hakuwezi kukawa kuna matokeo ya kuwa sasa huko nyuma yake kuna watu wana njaa, hakui hivyo. Lakini kwa sababu ya utamaduni wetu wa kusaidiana na wale wenye uhitaji wapo, kwa hiyo ndiyo maana sasa tuna utaratibu huu wa kuweza kupokea misaada mbalimbali.
Na kwa sababu nchi yetu sasa iko katika kipindi cha mpito kutoka kwenye uchumi wa chini au wa nchi zile za dunia ya tatu na kwenda kwenye uchumi wa kati. Na vipimo vya uchumi wa kati na uchumi wa chini ni nini? Vimetafsiriwa na wenzetu wa Benki ya Dunia kwamba moja ya indicator au kiashiria cha nchi kuambiwa ina uchumi wa kati ni kupima pato la mtu kwa mwaka lisipungue dola 1,000 na kidogo. Na sisi malengo ya kufika huko yalikuwa yapo mwaka 2020. Lakini hivi mwaka 2019 ukichungulia zile takwimu za World Bank za mwaka 2018 zinaonyesha Zanzibar tumeshafika katika uchumi wa kati. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawashukuru Muzdalifah, na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi nyingine za binafsi, wafanya biashara na wengineo, waendelee kuunga mkono jitihada za serikali. Jitihada hizi ni zetu wote, sio jitihada za Mheshimiwa Rais peke yake, wala sio jitihada za Muzdalifah peke yao, ni jitihada zetu wote. Kama wewe ni mfanya biashara, tenga sehemu ya faida yako angalau ndogo, ipeleke kwenye kusaidia makundi mbalimbali. Hata kwenye dini tunaambiwa moja ya jambo linaloongeza baraka ni suala la kutoa sadaka. Sasa tutoeni sadaka, na tutoe sadaka kupeleka maeneo yenye umuhimu mkubwa kama haya. Ni matumaini yangu kuwa Muzdalifah mtakuwa wa kwanza na wengine watafuata kuja kuchangia jitihada hizi za serikali. Kazi yenu tunaithamini, ni kubwa, tunaijali, ni cha wananchi, si changu mie mkuu wa mkoa. Sasa nikikwambia usende hapa, kwani mkoa wako huku? Kwani kesho mimi nikiletwa kule na wewe ukiletwa huku itakuwa nini? Si ndio hivyo hivyo?
Nakashaniambia nende Pemba.
Kwa hiyo hizi kazi ndugu zetu wa vyombo vya habari, kwa kazi kubwa mnayoifanya, na msichoke kuendelea kuifanya, ya kuhimiza wadau mbalimbali kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya wananchi. Maendeleo ya wananchi ndiyo maendeleo ya taifa. Jukumu letu tutaendelea kulifanya kama serikali la kuhakikisha hali ya amani na utulivu inatawala. Lakini na nyinyi wanafunzi, timizeni jukumu lenu la kusoma. Walimu, wazazi na walezi, tuendelee kutimiza jukumu letu la kusimamia wanafunzi wetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na matokeo mazuri siku hadi siku. Leo hii tumeambiwa tutakabidhiwa mchele hapa karibu katuni 750 kama sikosei, ambazo zina wingi wa kilo 22,500 kwa hesabu za haraka haraka, kila katuni ikiwa na kilo 30 ikiwa sikosei. Kwa hiyo huo ni msaada mkubwa sana. Kilo 22,500 wanakula wastani wa watu 100,000 na kidogo kwa wakati mmoja. Ni msaada mkubwa sana, tunauthamini sana. Tuwaombee dua wenzetu waendelee kupata mafanikio kwenye kazi zao. Tunaamini Muzdalifah, kwa imani yenu na kujitoa kwenu kwa jamii, Mungu atawalipa. Mungu atawalipa, na hawa wanaotoa misaada wengine wataendelea kupitia kwenu kuleta misaada. Baada ya hayo sasa naomba niseme tu kwamba tuko tayari kupokea msaada huu kwa mujibu wa ratiba mlioiandaa. Tunawashukuru sana na asanteni sana.
Nimeemewa, sijui nimshukuru nani. Niwashukuru wakuu wa mikoa kwa kukusanywa kwa aina hii ambayo ni shughuli ya aina yake, au niwashukuru Muzdalifah Kwa hisani yao ya kutupa takrima hii, lakini nitachukua nafasi hii kwanza niwashukuru wale ambao hawakupata kushukuriwa katika hotuba zote zilizotolewa hapa, nao ni kamati za skuli. Kamati za maskuli zimefanya kazi kubwa na zinafanya kazi kubwa katika kuziongoza skuli zao, mpaka mkaona kwamba wanafunzi wanapata ari ya kusoma, wanafunzi wanapata ari kutokana na mahimizo ya wazee wao kwamba wasome, na hii ni faida kubwa ya kamati za wazee.